Abuu JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Abuu JDAWI Online TV. Tuko hapa katika wilaya ya Nyamagana, katika uwanja wa Nyamagana ambapo muda mchache uliopita Shekhe, swala ya Eid al-Fitr iliswaliwa hapa na ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali ikiwemo viongozi wa kimkoa akiwemo RPC, mkurugenzi wa jiji Kiomoni Kibamba pamoja na wengine wote wakiongozwa na Shekhe wa mkoa huu wa Mwanza. Tupata nafasi pia ya ugeni kutoka Tabora, Sheikh Rashid Ramadhani Juma, Sheikh wa wilaya ya manispaa ya Tabora, ambaye yeye ameshiriki katika ibada hii ya swala ya Eid al-Fitr katika jiji hili la Mwanza. Ni umbali wa takriban kilomita 300 hivi kutoka Mwanza mpaka Tabora, 300 400 kutoka Mwanza mpaka Tabora. Lakini haikumfanya Sheikh Rashid Ramadhani Juma kushiriki ibada hii. Lakini tupate nafasi ya kupata nasaha. Tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumeswali siku hii ya Eid leo na kuna matukio mengine ya kidini ambayo yako mbele yetu. Tumpe nafasi ili aweze kutupa usia wote ambao tunafuatilia matangazo haya ya moja kwa moja. Naam Sheikh, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu.
Asante. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wala yuhmadu siwa Allah wala ilaha illa Allah wala yanbaghi at-tasbih illa Allah. Wa salawatullahi wa salamuhu alayhi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na tumemaliza kwa salama na amani, na leo tumefikia katika siku ya Eid al-Fitri. Mwezi mtukufu wa Ramadhani tunasema ni min khususiyatin lihadhihi al-ummati al-muhammadiyya. Mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna mambo ambayo tumependelewa sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu sisi ni umma bora kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuntum khayra umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Nyinyi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam mmekuwa ni umma bora. Kwa hiyo sisi ni umma bora, na kwa ule ubora basi kuna baadhi ya mambo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupendelea, ametupa sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam na umma zingine hawakupewa. Miongoni mwa mambo ambayo tumependelewa ni kupewa saumu ya mwezi mtukufu Ramadhani. Si kwa maana ya saumu peke yake, maana yake saumu umma zilizopita walifunga kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyozungumza ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo saumu ni kitu ambacho umma zilizopita walipewa, lakini as-sawm anwa, funga zina namna namna. Saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunasema ni min khususiyatin lihadhihi al-ummati al-muhammadiyya. Saumu ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni katika mambo ambayo tumehusishwa nayo sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukiangalia faida ya zake zinazopatikana ndani ya saumu, ukiangalia ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukiangalia namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoyahifadhi malipo ya yule ambaye atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni tofauti sana na saumu zingine zote zilizopita. Kwa hiyo tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, neema ambayo kama Waislamu tungeitumia vizuri au kama tuliitumia vizuri, na nina imani Waislamu wengi tumeitumia vizuri, inakuwa ni sababu ya kutuepusha na mabaya yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotukataza, lakini pia kutupeleka katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Ramadhani imemalizika. Nini cha kufanya baada ya Ramadhani? Cha kufanya baada ya Ramadhani ni kuyaenzi yale yote ambayo yaliyokuwepo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maana mwezi mtukufu wa Ramadhani tulikuwa katika utulivu wa hali ya juu, dunia ilikuwa imetulia, miji ilikuwa imetulia, watu walikuwa wapole, kila mmoja alihama katika mabaya anayoyafanya na akamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maisha ambayo sisi Waislamu ndivyo tunavyotakiwa tuishi katika maisha yote.
Ramadhani imeondoka, basi Ramadhani iwe ni darsa kwetu, iwe ni chuo kwetu cha kutuhamisha katika maasi na kutupeleka katika mwelekeo wa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Idi ni siku ambayo imeelekea zaidi watu kufanya starehe za aina mbalimbali, watu kula vyakula, watu kunywa vinywaji mbalimbali na kadhalika. Lakini ni siku ambayo pia ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni siku ya kumtukuza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala si siku ya watu kujiacha huru, yani kujipa nafasi, kwa maana sasa wajipongeze baada ya kuwa wametoka katika tabu ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapana, hawajatoka katika tabu, lakini pia wametoka katika neema kubwa. Wanasema wasemaji, laiti tungejua yanayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi watu wangetamani wafunge mwaka mzima. Lakini mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ayaman ma'dudat, ni masiku maalum 29 au siku 30. Kwa hiyo siku ya Idi si siku kwamba Waislamu waitumie kwamba walikuwa jela sasa wamekuwa huru. Hapana, ni siku ya kuendelea kumdhukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana zikawekwa katika siku ya Idi takbirat, watu midomo yao iwe na rutubu ya kumtaja Mwenyezi Mungu kila wakati, wanapokuwa manjiani, wanapokuwa masokoni na maeneo mengine. Kwa hiyo tuendelee kuyaenzi yale ambayo tuliyokuwa nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ndio usia wangu mkubwa sana kwa Waislamu.
Jazakallahu khair. Naam, mtazamaji wa Abuujdawi Online TV, tumemaliza hivyo katika uwanja huu wa Nyamagana. Tafadhali kama hujawahi kusubscribe, hujasubscribe account yetu, naomba ufanye hivyo, maana hivi huwezi kuvipata popote zaidi ya hapa. Jazakallahu khair.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.